Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali imetembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Temeke Kota jijini Dar es Salaam unaotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kama mkandarasi na mshauri elekezi. Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji na kutembelea mradi huo, kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Isaac Kamwelwe amesema.
Tumekuja kwa ajili ya ukaguzi wa hili jengo linalojengwa hapa Temeke ambalo litakuwa ni jengo la makazi. Taarifa tuliyoipata, hili ndo limeanza, lakini kwa mujibu wa mpango wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, hapa kutakuwa na majengo 7. Wametufahamisha majengo haya yanajengwa kwa fedha za umma. Kwa sababu yanajengwa kwa fedha za umma ambazo zimepitishwa na Bunge, kamati yetu ya hesabu za serikali lazima ipite kuangalia hii mipango na baadaye sasa kuja kuangalia kama ile thamani ya fedha ambayo zimetolewa na serikali itapatikana kwa wananchi. Matarajio ni kwamba hili jengo moja ambalo tunaliona hapa sasa hivi likikamilika litaweza kukaa kaya 144. Sasa kuna majengo 7. Hiyo itapunguza uhaba wa nyumba za kupanga katika eneo moja la jiji la Dar es Salaam, kwa eneo hili ambalo ni la Temeke.
Pia Mheshimiwa Kamwelwe amesema kuwa kamati imeridhishwa na utekelezaji wa mradi huo.
Kwa hiyo tumekuja kukagua, tumeona kwamba kazi imeanza na inaenda vizuri. Lakini mara nyingi sisi kamati ya PAC tunapokagua huwa hatutoi maazimio hapo hapo. Baadaye tunakusanya taarifa, tunakwenda kukaa sasa wenyewe kama wabunge, baadaye tutapeleka bungeni na kule bungeni ndo mnaweza mkapata maazimio. Lakini kwa kuona na kwa taarifa ambayo imewasilishwa na mtendaji mkuu wa TBA, lakini pamoja na jicho letu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, tumeridhika kwamba programu ambayo imepangwa na serikali tayari imeanza kutekelezwa na inaendelea vizuri.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro amesema wamefurahishwa na ujio wa kamati hiyo.
Mradi huu wa Temeke Mwisho ambao ni mradi wa makazi awamu ya kwanza, ambayo ni jengo la sakafu 9 kwa ajili ya wapangaji watakaoishi hapa familia 144, ni fedha ambazo tumezipata kutoka serikalini. Kwa hiyo wanatembelea kama sehemu ya majukumu yao kupita kuangalia utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Sisi tunafurahi kama Wakala wa Majengo Tanzania kwamba serikali kupitia vyombo mbalimbali, lakini na muhimili bunge kama ambavyo mmeona, wamepita kuja kuangalia na kupata taarifa mbalimbali za mradi. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na tunaendelea na mradi kama ambavyo tumejipangia.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Temeke Kota unatekelezwa na TBA kama mkandarasi na mshauri elekezi na umefikia asilimia 19.